La jambo Baba, shuka tena Mfalme, shuka jemedari wetu, shuka tena katikati yetu, katika jina lako Yesu lenye nguvu.
Tunakualika kwenye ibada hii Bwana, tunakualika kwenye ibada yetu Bwana, tunakutamani Bwana, tunakutamani mchana wa leo.
Ni nani aliye kama wewe Mungu wetu?
Hebu mwambie Bwana, ninakutamani, ninakutamani Mfalme, ninatamani kuwa na wewe, ninatamani kukaa na wewe Bwana, uweponi mwako, uweponi mwako Bwana, uweponi mwako Mfalme, uweponi mwako Bwana Yesu, uweponi mwako Bwana, oh, uweponi mwako, uweponi mwako Mfalme.
Ni nani aliye kama wewe uliye mtakatifu? Ni nani kama wewe asubuhi ya leo? Bwana, tunajua ibada hii ni wewe tu, tunajua mahali hapa ni wewe Jehova. Ondoa fahamu zetu jemedari, bali simama wewe usiyeshindwa. Onekana kwa mtumishi wako Bwana ambao umemwandaa wakati huu Mfalme, ili akanene yaliyo ya kwako jemedari wetu. Wewe Bwana mtumie vyema, wewe Bwana funua ile hazina yako ndani yake jemedari, akaseme mtakatifu.
Natamani kuishi na wewe, natamani kuona wewe.
Baba, onekana tena kwa viwango vingine, fungua fahamu zetu na akili yetu jemedari.
Karibu Bwana, tawala Bwana Yesu, tawala Mfalme.
Majira haya Yesu tukatafakari uwepo wako. Majira haya Bwana, shuka Mfalme, tukatamani kukutana nawe katika jina lako Yesu.
Karibu mahali hapa Bwana, tukae na wewe, tukae na wewe pekee, tukae na wewe peke yako Bwana.
Rekebisha mioyo yetu Bwana, ifinyange kwa upya.
Tawala, tawala Mfalme, tawala Bwana Yesu, tawala Bwana, tawala Mfalme.
Tunamkataa yule adui mwovu asimamaye katikati yetu kwa ajili ya kunyakua neno na kutokuweka uelewa, akapata kushindwa kwa jina la Yesu.
Oh, asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Mfalme, asante Mungu, asante Mungu wa Israeli.
Bali Bwana, tuatamie kwa mawa zako, tuongoze Bwana kwa wingu kutufunika kama ulivyoongoza wana Israeli. Usituache majira haya, tunahitaji neema yako Mfalme, tunahitaji mkono wako jemedari, tunahitaji uwezesho wako.
Karibu Bwana, karibu Bwana Yesu, tawala ibada hii, onekana Bwana, uwepo wako, uwepo wako ukaonekane mahali hapa.
Asante Bwana Yesu kwa sababu utakwenda kusimama Jehova, na pia Mungu wetu wa mbinguni aliye kusudi lako Yesu, asubuhi ya leo atakwenda kutendeka sawasawa na mapenzi yako.
Tunatamani kuona uwepo wako Bwana, uwepo wako ukitawala mahali hapa. Tawala Bwana, tawala watu wako Bwana, tawala Mfalme, tawala Bwana, uwepo wako tawala mahali hapa, uwepo wako tawala Bwana Yesu.
Jemedari wetu yote tunayakabidhi mikononi mwako Bwana, tenda vile unavyoweza katikati ya maisha yetu. Tena jua ibada ya leo Mfalme, yamkini katikati yetu kuna mmoja Bwana amevunjika moyo, ila wewe Mungu, wewe ni mgangaji mkuu, wewe ni daktari bingwa ndani yetu.
Karibu Bwana, karibu Bwana Yesu, karibu Bwana, utawale, tawala peke yako Bwana, tawala peke yako Mfalme, tawala peke yako Bwana Yesu.
Gusa kila mmoja jemedari, tembea ndani ya moyo wake Mfalme, ondoa kila aina ya udhaifu.
Uwepo wako tawale mahali hapa, uwepo wako tawale mahali hapa, uwepo wako tawala Bwana, uwepo wako tawale, tawala ibada hii, tawala Bwana Yesu, tawala Mfalme.
Bali Bwana anasema kila ulipopita Yesu ulitenda mema. Tenda mema juu ya ibada ya leo, funua wema wako Bwana, watu wako wapate kukujua, ujulikane kwamba wewe ni Mungu unayetenda, ujulikane kwamba wewe ni Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo.
Karibu Bwana Yesu, karibu Bwana, oh, karibu Yesu, karibu tawala Bwana, tawala ibada hii, tawala Bwana, uwepo wako Yesu, katawale mahali hapa, tawala Bwana Yesu.
Wewe ni Mungu ambaye unatembea kwa kila mmoja. Wewe ni Mungu ambaye umesema utamwacha mja wako Yesu. Tumekimbilia imani mwako mchana wa leo, tunahitaji kukutana nawe Mfalme. Asante Roho Mtakatifu kwa neema yako. Asante Bwana kwa sababu hujatupungukia, bali hata kwa majira haya ni tunaona utukufu wako, bali hata kwa wakati huu tunauona uwepo wako.
Asante Bwana Yesu, asante Mfalme, asante Mungu, asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu usiyeshindwa, asante jemedari wetu, asante mtakatifu wa watakatifu, asante Mungu ambaye Bwana matendo yako ni makuu na ajabu mno.
Karibu Bwana.
Tunatamani kubaki imani mwako asubuhi ya leo. Sema na kila mmoja Bwana, usimwache akipita bure, usimwache adui akimwandama, usimwache adui akiteka, bali Bwana atamia familia zao, atamia moyo wake Bwana ambao ni hekalu lako.
Asante Yesu, asante Mfalme, asante Bwana Yesu. Tawala Bwana, tawala Mfalme, tawala peke yako Bwana, tawala peke yako Yesu, tawala Bwana, tawala peke yako Mfalme,
Anatamani kuongea nawe kupitia neno. Yesu, jidhihirishe tena mfalme wa wafalme, katika jina lako Yesu lenye nguvu. Tunalibariki jina lako mtakatifu majira haya, kwa sababu ni jina lenye nguvu na jina lenye uweza.
katika jina la Yesu.
Hebu endelea kumshangilia Bwana Yesu kwa utukufu mwingi hapo ulipo, ukimchapia makofi mengi ya shangwe na ndelemo, ukimwambia ni yeye tu mahali hapa. Haleluya, amen. Basi kwa majira haya ningependa kumkaribisha mzee wa kanisa. Makofi mazuri pale mzee wetu anapofika. Mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Praise Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mwingine mzuri tunaenda kutoa matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Kamata sadaka yako wewe mwenye fungu la kumi, sogea mbele. Nitakapomwinua mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kubariki sadaka zetu, naomba usimame kwenye kiti chako. Bwana Yesu asifiwe. Simama mahali ulipo, kamata sadaka yako. Kama huna sababu ya kukaa, basi naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumheshimu Mungu, simama mahali ulipo. Nami namkaribisha mchungaji. Karibu baba, ukaombee matoleo yetu.
Basi simama kwa miguu yako, tukaombe kwa ajili ya hiyo sadaka yako nzuri yenye manukato mbele za Mungu. Na wakati huo umesimama, wenye mafungu ya 10 basi watasogea hapa mbele. Ni njema sana ukaiandaa sadaka yako nyumbani.
Wenye mafungu ya kumi njooni mbele hapa, tusipoteze wakati. Kama ulishaiweka na wewe ambaye uko nayo hapo simama, basi tuende tukaombe kwa ajili ya hiyo sadaka yako. Nyosha mkono wako juu, halafu funika macho yako na kwenda kukubariki na Yesu apate kukuinua. Bwana Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema sana. Tazama watoto wako wamekusanyika mahali hapa, wameikaribia hema yako, wamekaribia madhabahu yako, mfalme wa amani. Kwa maana umesema mahali hapa ni patakatifu Jehova, na wameshika sadaka zao kwa ajili ya maombi wanayoomba, lakini pia wana sadaka zao kwa ajili ya kazi na biashara na uchumi wao, lakini pia kwa ajili ya afya zao na watoto wao na elimu zao, lakini pia kwa ajili ya mashamba hata nyumba zao, mfalme wa amani. Bwana, umewabariki sawasawa na vile wewe ulivyokusudia. Mikononi mwao wameshika mafungu ya kumi, wengine wana sadaka za zaka na dhabihu pia Bwana. Tazama, nenda ukawabariki na kuwainua sana. Jumapili ya leo Bwana ikawe ni Jumapili ya tofauti katika maisha yao, Jumapili iliyobeba majibu yao. Sadaka hizi zikakomboe maombi walioomba toka mwaka jana, zikakomboe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, katika maombi walioomba yamkini yamefungwa katika anga, sadaka hizi zikawe ni ufunguo, zikafungue anga hilo katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, na Bwana wakapate kuyaona majibu yao kwa kupitia sadaka zao na mafungu ya kumi. Ukawabariki makazini, kwenye afya zao, biashara zao, kwenye uchumi wao, hata kwa watoto wao na elimu zao, na pia hata afya zao mashambani na mjini Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba nikiamini Mungu utakwenda kuwaongezea mahali ambako wamepungukiwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Basi mafungu ya kumi utaweka kikapu cha juu, halafu sadaka yako ya zaka utaweka kikapu kile cha chini.
Umeniamini kweli kweli Bwana. Umeniwekea imani ndani yangu Yesu. Haleluya. Oh, asante Yesu. Akinipenda Mungu wangu inatosha. Yes, Lord. Upendo wake Yesu unatosha ndani yangu. Hey, namna hii namna hii Hey. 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 Kama unaamini kwamba Mungu anakuamini, hey, nataka nione ukitikisa kichwa namna hii. Hey. Ah, yeah, Bwana. Hey, hey, hey.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi naomba wale waliokuja na sadaka ya upendo wasimame kwa ajili ya kuitoa. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitamwomba mchungaji aweze kuibariki sadaka hiyo ya upendo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sadaka ya upendo kwa ajili ya mpendwa wetu aliyefiwa na mama yake, ni mtoto wetu, lakini pia ni binti yetu. Ni mshirika wa mahali hapa, Felista Mathayo alifiwa na mama yake wiki ya pili iliyopita. Yaani baada ya hii wiki iliyopita ile iliyofuata ndipo alipofiwa. Basi nitaomba niungane na watu ambao tunakwenda kutoa. Hii ni sadaka ya rambirambi kwa sababu sote ni waumini na sote ni ushirika mmoja. Waswahili wanasema ukiona mwenzako wanasema ananyolewa para na wewe haya ni njia yako, jitengeneze na wewe. Biblia inasema tu pesa, tumia pesa kutengeneza marafiki. Amina. Yaani hata upendo ukiufanya unatengeneza upendo mwingine baadaye juu yako. Amina. Tunaposema sadaka ya upendo maana yake ni tunamuonyesha ule uhai kwamba tuko naye pamoja katika hali za dhiki na hali za furaha. Bwana Yesu asifiwe. Basi shemasi, nitaomba kikapu haraka ili tukatoe. Simama kwa miguu yako wewe ambaye umeshika ile sadaka ya lambilambi ya upendo kwa ajili ya mtumishi. Simama juu tu, alafu njoo hapo mbele. Tunapotoa tunakemea roho ya mauti katika familia zetu, isituandame sisi. Njoo tu hapa mbele.
Nikaombe na wewe. Ni shilingi 2000 tu tulitangaza ambayo utakuwa uko nayo ili uje hapa tupate kukubariki. Basi nyosha mikono yako juu tukaombe pamoja. Funika macho yako. Nataka useme tu maneno yako mwenyewe. Bwana Mungu, ninatoa sadaka ya lambilambi. Hii ni kwa ajili ya upendo. Mpendwa mwenzetu amefiwa na mama yake. Swala la msiba sio la yule, ni la watu wote. Inaweza kanikuta hata mimi leo. Naomba kwa mkono huu ninaoutoa, hata na mimi nifanyiwe hivyo hivyo, kwa sababu nimeonyesha amani na upendo wakati wa dhiki na wakati wa furaha. Na mimi ninaomba unisaidie hata mbele ninapopatwa na majaribu. Ninyoshee mikono ya watu wengi wapate kunibariki. Funika tu macho yako, sema tu maneno hayo, na Mungu atakukumbuka na kuikemea roho ya mauti kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru. Tuko wengi sana, kanisa zima, wewe ndio unatujua. Tunayo sadaka ya upendo mahali hapa. Tunakushukuru, tunaungana na kanisa zima. Bwana, tunakutolea sadaka hizi zikawe manukato mbele zako, lakini pia ni sadaka za upendo kwa ajili ya kumfariji mpendwa mwenzetu Felista Mathayo ambaye amefiwa na mama yake. Wala sio huzuni, bali ni furaha, kwa sababu shujaa ameondoka, amemaliza mwendo na amekwenda kutuandalia na sisi ili tufike mahali hata yeye alipo. Jehova, tunakuomba utupokee, sadaka zetu uzipokee, tukilaani zile roho za mauti zinazotuandama kwa watoto wetu, kwenye familia zetu, kwenye biashara, hata kwenye nyumba. Tunajua mfalme wa amani, maadui wako wengi, wanatumia mitandao, wanatumia njia mbalimbali katika ulimwengu wa roho, hata kutusikia na kutuona, hata kutukaribia. Tunaikemea ile roho ya mauti kutoka katika familia ya Felista, bali Bwana tunakualika wewe siku ya leo utupiganie na hata utetee familia zetu pamoja na kanisa zima ambao Bwana hata leo hawakubarikiwa, lakini wanayo mioyo wanasema nasi tutatoa. Baada ya tu ya ibada tutakuwa na ushirika huo. Ni katika jina lako Yesu Kristo, zidi kuwajenga katika moyo wa imani, katika sadaka hizi za upendo. Roho Mtakatifu, kwa maana umesema upendo ndio amri kuu kutoka mbinguni, nasi tunaitimiza kuanzia sasa. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na wote sema amen. Basi toeni hapo, Mungu apate kuwabariki.
Ulikomboa taifa la Israeli kutoka Egypti kwenda Kanaani. Vivyo hivyo na mimi Bwana ameniamini Yesu, ameona nayaweza yote. Bwana. Yeah. Ameniamini Bwana. Asante Yesu kwa kuniamini tena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi ni muda mwingine tunaenda kusikia neno la Mungu. Jiweke tayari, kamata Biblia yako na daftari yako kwa ajili ya kwenda kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Napokwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu, naomba uchape makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena. Ni Jumapili njema ya tarehe 16 mwezi wa pili. Nadhani Jumapili ya juzi tulikutana, lakini tunashukuru Mungu tena kwa wakati wa leo. Leo tutaenda kujifunza kidogo vita vya kiroho. Tutaenda kujifunza vita vya kiroho kidogo lakini kabla sijaanza somo, nataka niseme mambo machache. Kwa wasionifahamu, naitwa Daudi Elias Machimu, niko hapo chuoni, lakini niko kanisani pale FPC Kurasini pale Temeke. Tuko hapa kwa sababu tuko chuoni, lakini tuko karibu na kanisa, ndio maana tunafanya kazi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja nataka niseme kidogo kuhusu huduma. Naona humu ndani asilimia kubwa kina mama. Kina baba tunyoshe mkono. Naona kina mama. Sioni kina baba. Kina baba moja, mbili. Na watoto, si watoto wa kiume? Hakuna. Kule kule mmoja tena amejificha.
Kwa hiyo unaona wanaume watatu, wengine wote wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kama we ni mwanamama ambaye umeokoka lakini mume wako hajaokoka, nyosha mkono. Tunao wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani kwamba tunatakiwa tuombe kina baba. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa tuombe kina baba kwa sababu wenyewe ndio msingi. Tunashukuru Mungu kina mama mmetubariki, mnajitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, lakini nyinyi mnahitaji support tofauti na kina baba. Kina baba ndo waliandaliwa kuwa makuhani wa kuweka msingi. Kwa wao baba akisimama anaweza kutikisa dunia, lakini mwanamke anahitaji support. Kuna wadogo zangu wananibariki, wanafanya kazi ya Mungu, wananibariki sana. Kuna wadogo zangu wa kike wanaimba praise hapa. Kuna wengine wanahubiri kama Elieti pale wanahubiri, wanatia moyo. Lakini kuna hapa hivi sometimes tunamwachia kazi ya ufundi mitambo, wananibariki. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, lakini nyinyi mnahitaji support. Tunaposema kumtumikia Mungu, ina maana kwamba hautumiki ili ulipwe. Unatumika kama kwa Bwana. Naomba msomaji unisomee. Nisomee Kolosai 3:23. Kolosai 3 sura 23. Unapofanya kazi ya Mungu unafanya kama kwa Bwana. Ni sawa na kwamba kuwe na familia ina mtoto, lakini Wakolosai 3 mstari wa 23.
Kolosai 3, Kolosai 3 na mstari wake ule wa 23, nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama Bwana, wala si kwa wanadamu. Fanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu.
Lolote kwamba fanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kama kwa mwanadamu. Ni sawa na mtu mmeenda kufanya kazi shambani. Kuna mtu mwingine akienda kusaidia shambani, lakini kuna mtu mwingine ni shamba la kwao nyumbani. Mtu wa shamba la kwao nyumbani akifanya kazi kule shambani, akirudi nyumbani wala hahitaji babake kwamba amshukuru kwamba asante umefanya kazi. Lakini kama ni mtu ambaye ni jirani tu, mtu amekuja kusaidia, baba anamshukuru. Kwa wewe kama ni mtu wa Mungu, unapofanya kazi ya Mungu hauhitaji mpaka tukushukuru shukuru au mpaka tukubembeleze. Kwani kwa sababu unafanya kazi kama ya kwenu. Kwa ni wajibu wako, ni wajibu kufanya, ni wajibu, wala si tu kwamba unafanya ili ubarikiwe. Mtoto anapofanya kazi ya nyumbani kwao hahitaji ashukuriwe na baba yake, lakini kama ni mtoto mwingine wa nje akifanya kazi, baba atamshukuru. Kwani kwa sababu ni mtoto wa nje. Lakini kama mtoto wa nyumbani hawezi kumshukuru, si vya kwake vya nyumbani. Kwa unapofanya kazi ya Mungu sio lazima utiwe moyo, lakini huwa tunatiana moyo kwa sababu ya ile uchanga. Kuna baadhi wanaona nawatia moyo. Jana kulikuwa na kina mama walikuwa na deki hapa, nikawatia moyo. Mdogo wangu pale anayehubiri Jumapili hapa Sunday school nilikuwa namtia moyo. Lakini kuna huyo hapa jana tumemwagiza akachukue Twitter kule mjini na ametumia gharama yake. Tunamtia moyo, lakini ni majukumu, sio mpaka tukutie moyo, ni wajibu. Kwa hiki ni chakula kigumu kwamba unapofanya kazi ya Mungu ni kama wajibu, sio lazima mpaka tukutie moyo, kwa sababu ni wajibu wako, na hii ni sheria ya ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa unapofanya unafanya kama kwa Bwana. Ina maana anayekutia moyo ni Mungu mwenyewe. Hata kama sisi tusipokutia moyo, lakini Mungu aliyekuagiza ndio anakutia moyo.
Kwa nini? Kwa sababu unapofanya si Mungu amekuagiza. Sasa kama amekuagiza yeye, ina maana yeye ndo anatakiwa kukutia moyo. Kwa usivunjike moyo, huenda labda kuna namna fulani umejitoa, viongozi hawakuona. Kuna kitu fulani umechangia, labda viongozi kuna namna moja mwingine wamejisahau, hawajakushukuru. Usijisikie vibaya. Kwa nini? Kwa sababu ni wajibu. Tumeenda kwenye mkesha juzi kule, nilitangulia nikaseti mitambo, bahati mbaya umeme ukakata. Nadhani iache tu au isogeze kidogo mbele. Umeme ulikata. Niliingia mimi gharama zangu nikanunua umeme. Na nikatulia tu wala sikusemesha. Lakini kuna mwingine anataka anunue, baadaye anategemea alipwe au ashukuliwe. Hiyo ni wajibu. Huyo hapo jana ametumia gharama zake kufuata Twitter na wengine waliongezea. Kwa sio lazima sisi viongozi tumtie moyo kwa sababu ni wajibu. Na hiki ndio chakula kigumu. Mwambie mwenzio hiki chakula kigumu. Hiki ni chakula kigumu. Unapofanya kazi ya Mungu sio lazima tukutie moyo. Mwambie unapofanya kazi ya Mungu sio lazima tukutie moyo. Kwa sababu ni wajibu. Ni wajibu. Neno Mungu nasema katika Malaki kwamba leteni zaka kamili mbele za Bwana ili kiwemo chakula cha kutosha. Nijaribuni kwa namna hii ili muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo ni wajibu. Kwa wale wa upande wa giza wenyewe wanafanya ni masharti kabisa. Wanasema yeye ni kafara. Ni masharti, usipofanya unapata adhabu. Yaani kwa Mungu ni kama kwenye ufalme kuna amri kwamba anasema hivi, mnapohubiri Injili pale watu watakapowapokea basi kuleni nao, jumukieni nao, lakini wale ambao wasiowapokea kung'unteni hata mavumbi ya miguu. Kwamba unapomtumikia Mungu ni wajibu. Kwa hiyo ina maana usitegemee kwamba viongozi kwamba umefanya mchango na unategemea labda viongozi watakushukuru. Hapana, wanakushukuru watakapojisikia. Mpaka wajisikie. Kwa nini? Ni wajibu. Ni wajibu. Kwa usipe moyo unapofanya kazi ya Mungu, unaona kama mchango wako kama viongozi hawauoni. Hapana, kwa sababu hiyo ni wajibu, ni sheria. Ukitaka ufanikiwe katika njia za Mungu lazima hizi sheria uzijue. Unapofanya kazi ya Mungu ni wajibu. Kwa mfano tukiangalia labda hatuna tenzi, unajitokeza unanunua. Ukishanunua usitegemee kwamba labda mpaka tukushukuru. No. Nunua, maliza, malizana na Mungu kwa sababu ni wajibu. Labda unaona kuna vyombo fulani kimepelea, unaleta. Na wala usitegemee tunakushukuru. Sisi tutakushukuru mpaka tujisikie. Kwa nini? Ni wajibu. Kwa hiyo ni chakula kigumu. Mara nyingi watu tunafanya kama kutiana moyo. Yaani ile mtu asikate tamaa, unamtia moyo, unamtia moyo, anajitoa kwenye usafi. Mama Shami na mwenzao jana nimekuta saa 3 hapa. Lakini pia kuna Shemasi kule anajitoa sana. Huwa unawatia moyo. Huwa unawatia moyo sana. Lakini sikutakiwa kuwatia moyo kwa sababu ni wajibu. Nawatia moyo kwa sababu ya ile uchanga. Kwa sababu ya ile uchanga. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahitaji mengine makubwa viongozi wao wanabanana wao kwa wao. Wanamaliza. Na hamna kutiana moyo. Kwa nini? Kwa sababu ni wajibu, ni masharti. Lakini tunatiana moyo kwa sababu ya ile uchanga. Tunatiana moyo kwa sababu ya ile uchanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapofanya kazi ya Mungu hiyo ni wajibu. Kwa usijisikie vibaya pale ambapo labda unaona kwamba mimi najitoa sana, najitoa sana sana, yaani hata hawatambui mchango wangu. Hapana, kwa sababu hiyo ni wajibu. Basi tuingie katika neno la Mungu. Tuingie katika neno la Mungu. Leo tunajifunza kidogo kuhusu vita vya kiroho. Vita vya kiroho. Fundi mitambo unaweza kustop afu ka start.
Au kama utashindwa acha, acha tu, kama utashindwa acha. Kichwa cha somo kinasema wazo. Wazo kama nyenzo ya kusababisha maangamizi au mafanikio katika vita ya kiroho. Wazo kama nyenzo ya maangamizi au mafanikio katika vita ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tutaangalia wazo, kwamba namna gani wazo shetani anaweza kulitumia kukushambulia, au namna gani wazo Mungu anaweza kulitumia kukuinua. Shetani au Mungu ni vitu vya kiroho, ni vitu vya rohoni. Wao vinajaribu kushambuliana. Kwa kila mmoja akitaka afanye kitu hapa duniani anaangalia mtu. Akishaangalia mtu anampa wazo. Lile wazo litakaa ndani, ataanza kulichakata. Akianza kulichakata linatengeneza fikra. Zile fikra baadaye mwisho wa siku zinampa, anatoa maamuzi. Ili shetani akamilishe kitu chake, anatafuta mtu, anampa wazo. Lile wazo linakuwa linamtafakarisha kwenye fikira zake. Baadaye lile wazo linakuwa linamzungumzisha, linampa maelekezo nini cha kufanya. Lile wazo ambalo shetani amemwekea mtu huwa linampa maelekezo mtu nini cha kufanya. Vivyo hivyo na Mungu. Neno Mungu anasema kwamba Mungu anatafuta mtu, atafuti watu. Anatafuta mtu, akishatafuta mtu anampa wazo. Lile wazo linaanza kumguide na kumuongoza nini cha kufanya. Lile wazo likija linakuwa lina nguvu. Lina nguvu, lina nguvu, linamsukuma na kumshawishi mtu achukue maamuzi. Wazo linapokuja kwa mara ya kwanza huwa lina nguvu, limebeba nguvu inayofanya msukumo na kumsukuma mtu alichukulia hatua. Kuna namna fulani ambapo ulimwengu wa roho unafanya mambo. Ulimwengu wa roho unafanya mambo, unapambana wenyewe kwa wenyewe. Kwa kuna roho ambazo zinaendelea kutapakaa. Zinaendelea kutapakaa. Na hizo roho huwa zinakuja kama wazo. Linapomwingia mtu linakuwa lina nguvu ambayo linajaribu kumsukuma mtu ili atimize jambo fulani. Tusome Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5.
Korinto wa pili sura ya 10 na mstari ule wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Hemu anzia mstari wa 3.
Mstari wa 3 nasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo ya kila kitu, tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichojiinua, kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Haya, nitarudia. Inasema hivi, maana ingawa tunaenenda katika mwili, Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua juu ya elimu ya Mungu. Anaendelea anasema hivi, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa kuna namna fulani ulimwengu wa roho unapotaka kufanikisha jambo unaachilia wazo kwa mtu. Kama ulimwengu wa roho unataka ushambulie familia fulani, au kama ulimwengu wa roho unataka ushambulie kanisa fulani, kuna kikundi kidogo cha watu ndani ya familia, au kuna mtu fulani ndani ya familia, au kuna kikundi fulani cha watu wachache ndani ya kanisa, shetani anatia wazo ambalo linakuwa ni kinyume. Kwa Biblia inasema hivi kwamba silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu, tukiangusha kila wazo na kila fikra inayojiinua juu ya elimu ya Mungu ipate kumtii Kristo. Kwa unashangaa sasa, ulikuwa unafanya vizuri, lakini baadhi ya kikundi cha watu, baadhi ya marafiki zako, unashangaa wanaanza kukuchukia bila sababu. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya kitu, shetani amejaribu kukushambulia, amekushindwa. Kwa anatafuta watu wale wa karibu, anawapandikizia wazo. Lile wazo linakuwa fikra, linaanza kuwaongoza. Linaanza kuwaongoza, unashangaa anaanza kukuchukia bila sababu. Kwa anapandikiza wazo kwa mtu wako. Kwa nini? Kwa sababu amekutafuta wewe, amekushindwa. Kwa anaingilia weza kwa mume wako, anampandikizia wazo. Unashangaa mume wako anaanza kuchukia bila sababu. Kwa nini? Kwa sababu ni roho iliyemwingia. Wazo likiingia huwa lina nguvu. Linakuwa na nguvu ambayo linamsukuma mtu atimize, linamsukuma mtu afanye jambo. Kama shetani anaweza kutuma wazo kwa kikundi fulani cha washirika au kwa jamii inayolizunguka kanisa ili kuleta changamoto kwenye kanisa au kumshambulia mchungaji. Kwa akiona kwamba mchungaji amemshindwa, anaangalia mtu ambaye yuko legelege, anampandikizia. Au kama amekosa mshirika, basi anaangalia nyumba za jirani jirani na kanisa, anapandikiza wazo. Kama kule tulikoenda kwa mchungaji Otieno, walipitia changamoto, walifukuzwa kwenye uwanja wakajenga pembeni kanisa. Kwa nini? Kwa sababu huenda kuna namna moja shetani alishindwa kitu, ndo akapandikiza mawazo kwa wale wanaowazunguka. Shetani akishindwa kumpiga mchungaji au kukupiga wewe, anatafuta kikundi cha washirika walio legelege au majirani, kisha anapandikiza wazo. Kama jinsi Yuda, kama jinsi alivyomkosa Yesu, basi akamtafuta Yuda akampandikizia. Chukua picha ya Yesu na Yuda. Shetani alikosa kwenda moja kwa moja kwa Yesu, kwa ikabidi atafute mtu wa karibu ambao ni Yuda, akampa wazo. Hilo ilikuwa ni upande wa adui. Sasa twende kwenye upande wa Mungu sasa, kwamba namna gani Mungu anatumia wazo kukufanikisha. Namna ambavyo Mungu anatumia wazo kukufanikisha. Kuna hitaji lingine unaomba kwa Mungu, lakini Mungu anakupa wazo ili likusaidie kufanikisha. Shetani kwa kutambua hivyo Basi kuna namna ambavyo kuna wakati ukifika wa wewe kupokea wazo kutoka kwa Mungu anaziba. Kuna umri fulani ukifika, kuna aina fulani ya wazo unatakiwa ulipate. Kwa vijana, umri wa kijana ni umri ambao kijana huwa anatoa maamuzi juu ya maisha yake ya mbele. Kwa ukiwa kijana, kuna aina fulani ya mawazo unatakiwa uyapate. Shetani baada ya kutambua hivyo huwa anafunga ili usipate hayo mawazo. Utashangaa baada ya umri umeenda sana, lile wazo linakuja kwa kuchelewa sana, kumbe lilifungwa. Ulitakiwa ulipate mwaka jana, lakini shetani alilizuia ukalipata miaka 5 baadaye. Kuna aina fulani ya wazo ulitakiwa ulipate miaka 5 iliyopita. Saizi unapitia hali ngumu ya maisha kwa sababu mwaka jana kuna wazo fulani ulilikosa. Saizi labda ulitakiwa labda uwe Ulaya. Ulitakiwa uwe Ulaya au uwe na kiwango fulani cha uchumi cha maisha, lakini kumbe kuna wazo fulani tu mwaka juzi haukulipata. Kwa kuna namna moja au nyingine, Mungu anapotaka kuinua anaweka wazo. Na mara nyingi kunakuwa ni majira na nyakati. Kuna umri wa ujana, kuna mawazo fulani ambayo Mungu anaachilia kwa kijana ili amfanikishe. Lakini kuna namna moja nyingine shetani anayafungia. Akishayafungia basi kijana anaenda anaenda mpaka umri unapita. Hata kama akiombewa milango ikafunguka, wazo likaja, linakuja kwa muda wa kuchelewa. Kwa inakuwa ni hasara kwamba anaanza kulaumu tu kwamba ningejua mapema, ningejua mapema. Anaanza kulaumu kwa nini? Kwa sababu alitakiwa alipate mwaka juzi. Mnapofanya kikao cha kanisa, unapofanya kikao cha familia, pale huwa mnachangia mawazo. Kuna namna fulani katika ulimwengu wa roho, mlango wa mawazo unatakiwa ufunguke ili yaingie kwenye vichwa vyenu. Unapofanya kikao cha familia au cha kanisa, kuna mawazo fulani yanatakiwa yaingie kabla hamjafikia mwafaka, kabla hamjatoa maamuzi ya kufunga kikao, kuna aina ya mawazo mnatakiwa yaingie. Kwa ndio maana kabla hujaanza kikao lazima uombe ili mlango wa mawazo ufunguke. Kwa nini? Kwa sababu usipoomba shetani anayafungia mawazo. Akishayafungia mtajikuta mnajadili vitu ambavyo sio vizuri. Mnafunga kikao. Mkishafunga kikao, baada ya wiki mbili tatu unashangaa wazo ndio linakuja kwamba nimepata wazo, limeshachelewa. Kumbe ile wazo litakiwa mlipate kwenye kikao kabla mjafunga kikao. Kuna aina fulani ya maamuzi unayatoa yanakuasili kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ulitoa maamuzi ambayo kuna wazo fulani lilikosekana. Kwa leo unajutia. Kwa nini? Uliamua kitu ambacho kuna wazo fulani lilipelea kwenye maamuzi, ndio maana unaathirika. Ulivyo leo ni matokeo ya maamuzi uliotoa miaka miwili mitatu iliyopita. Kama kuna wazo fulani lilikosekana la muhimu, basi maisha yako hayatokuwa kwa jinsi yalivyotakiwa. Kwa unapofanya kikao lazima kuna mawazo fulani yapite. Kuna mlango wa mawazo lazima ufunguke. Hasa shetani huwa anaufunga ili mawazo yasiingie. Wanakuuliza kwenye kikao, fulani, unashauri nini? Unaanza kufikiria, yani hauna cha kushauri. Kwani kwa sababu shetani amefunga mawazo. Bungeni kule huwa ni sehemu kuu ya serikali ya kutunga katiba na sheria ya nchi. Kule kuna wabunge ambao wanawakilisha majimbo. Ni sehemu ambayo Ni muhimu sana Mungu afungue milango ya mawazo ili wabunge wanapoamua sheria juu ya nchi watoe mawazo chanya. Kama adui akiingilia akifunga mlango wa mawazo, kwa watajikuta wale wabunge wanatoa maamuzi ambayo yanaathiri taifa. Mwisho wa siku taifa linaingia kwenye mateso. Kwa nini? Waliotunga sheria hawakupata mawazo fulani fulani ya muhimu. Kwa nini? Kwa sababu adui aliyafungia hayo mawazo. Kwa unapoomba lazima uombee bunge. Kwa nini? Kwa sababu wale wanatunga sheria. Zile sheria zinakuja kukandamiza. Kama adui akiwavamia anafunga mawazo ili mwisho wa siku waamue kitu ambacho sio sahihi. Naomba uje usogeze kamera mbele. Kwa unapofanya maamuzi, kabla haujafanya maamuzi, omba kwanza ili yaje mawazo ya kutosha. Yakishakuja mawazo ndio unafanya maamuzi. Kwa nini? Ukifanya maamuzi mapema bila kuja mawazo ya kutosha, utajikuta unaamua baada ya siku mbili tatu yale mawazo sasa ndio yanakuja, unaanza kulaumu, ili wazo nitakuwa lingekuja ile siku ya kikao. Unakuta tena ushachelewa. Kuna umri fulani unatakiwa utoe aina fulani ya maamuzi, lakini kwa sababu hayakuwepo unaanza kulaumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina fulani ya mawazo yalitakiwa aje. Kwa Mungu anapotaka kumfanikisha mtu wake, huwa kuna namna moja nyingine anaweza kutumia wazo. Lile wazo huwa linampa maelekezo ya jinsi cha kufanya. Lile wazo huwa linampa maelekezo ya kitu cha kufanya. Na anaangalia majira na nyakati. Kuna wazo fulani unatakiwa ulipate chini ya miaka 20. Kuna wazo fulani unatakiwa ulipate chini ya miaka 30. Kuna wazo fulani unatakiwa ulipate chini ya miaka 40. Lile wazo ambao unatakiwa ulipate chini ya miaka 30, likija ushavuka miaka 30, tayari ni hasara. Kwa nini? Kwa sababu adui alilifungia. Utaanza kulaumu. Nimesema kwamba leo unapitia mateso kwa sababu kuna mawazo fulani mwaka jana uliyakosa. Kuna mawazo fulani mwaka juzi uliyakosa. Biashara yako leo haiendi kwa sababu kuna wazo fulani ulikosa. Kuna wazo fulani ulikosa. Hata hao matajiri kina Modeji, kina Bakhresa wenyewe wana pesa. Kwa zile pesa kuna namna fulani wanashindwa namna ya kuzifanyia kazi. Kwa wanachofanya wanaita wale vijana wasomi. Wakishaita wale vijana wasomi, wanaangalia kijana ambao ana wazo, ana idea. Wanatangaza kwamba jamani, kijana kama una idea yoyote, mimi hapa nina pesa, nitakusupport. Kwa wale vijana ambao labda hawana mitaji, wameweza vyuo vikuu, kwa kijana ambaye ana wazo au ana idea, anamuona atakayeshinda basi anapewa mtaji, anaanza kitu, anaanza biashara. Kwa kuna namna moja nyingine, unaweza kuwa unataka kuanzisha biashara, una mtaji wa biashara lakini hauna wazo la biashara. Shetani anazungusha. Ukipata mtaji wa biashara anafunga usipate wazo la biashara. Au kama una wazo la biashara anafunga usipate mtaji wa biashara. Kwa au kina Bakhresa na kina Mo wanaita vijana wana mitaji, wanaita vijana wa vyuo vikuu waliomaliza, wanaangalia kijana ambao ana wazo. Kama ana idea nzuri ya biashara basi wanamsupport. Kwa unaweza kuona jinsi gani wazo ni muhimu sana. Leo unapitia mateso kwa sababu jana kuna wazo fulani ulikosa. Ulifanya maamuzi ambayo Kumbe lile wazo lingeingia mapema, usingefanya maamuzi hayo. Kuna maamuzi fulani umefanya kwa sababu kuna wazo fulani haukulipata. Na laiti kama lile wazo ungelipata mapema, usingefanya hayo maamuzi. Leo hii hayo maamuzi yanakutesa kwa sababu gani? Kwa sababu hayakuwa sahihi. Kumbe lile wazo lingekuja mapema, usingetoa maamuzi hayo. Kwa Mungu kuna namna moja nyingine anatumia wazo kukufanikisha. Unaomba Mungu, Mungu nifanikie katika uchumi, nifanikishe kwenye uchumi. Mungu anachofanya anaachilia idea au wazo. Ile wazo linakuwa lina instruction, linaanza kukuzungumzisha, linakupa instruction, linakupa maelekezo ya namna gani cha kufanya, na linakuwa lina nguvu, linakuwa lina nguvu, linakutia nguvu ili uwe mvumilivu hata kama kuna mazingira magumu. Kwa Mungu anatumia wazo kama njia chanya. Lile wazo linakuja lina nguvu, linakuja lina some instruction ambazo zinakuongoza. Kama ni biashara, namna gani ufanye biashara. Kama ni huduma, namna gani uenende, usiigeige huduma za wengine. Kama ni familia, namna gani uendeshe familia bila kuigaiga jinsi wanavyofanya wengine. Kwa jinsi gani wazo lilivyo la muhimu. Kwa uombe sana Mungu mlango wa mawazo ufunguke. Mlango wa mawazo ufunguke. Kwa nini? Kwa sababu shetani anafungia hayo mawazo. Kuna idea fulani anazifungia. Kuna idea anazifungia. Kuna mawazo, kuna wazo fulani anafungia. Kuna mawazo fulani fulani mwaka jana shetani aliyafungia hukuyapata. Laiti kama ulingeyapata leo ungekuwa tofauti. Laiti kama ungeyapata labda leo ungekuwa Ulaya labda. Laiti kama ungeyapata labda leo ungekuwa na gari. Laiti kama ungeyapata labda leo ungekuwa na nyumba nzuri. Laiti kama ungeyapata labda leo ungekuwa na hali nzuri fulani tofauti na jinsi unavyohangaika. Kuna kisa kimoja nitakisema. Tumesema kwamba shetani anaweza kufunga mawazo. Kuna mama mmoja ni maarufu tu, aliolewa. Alipoolewa na yule mwanaume wakamhoji kwamba kwa nini ulivunja ndoa yako? Akasema kwamba nilivunja ndoa kwa sababu gani? Kwa sababu mume wangu yani hana mawazo. Yaani kwamba kila nitakachosema ye anakubali. Nikisema hiki anakubali. Tukiwa tunafanya kikao chetu sisi wawili na familia, kila ninachosema anakubali. Wala yeye hatoi maoni. Kwa hiyo anakubali tu, anakubali. Kwa akasema hivi, mimi niliachana yule mwanaume kwa sababu yule mwanaume hanipi changamoto, yani hanipi challenge. Kila kitu ninachosema anakubali, yani wala hanizuii, yani hazuii, yani hanipi challenge. Yani hanipi challenge. Imagine Pastor JJ, labda umemuoa Mama JJ, mnapofanya kikao cha familia, Mama JJ anatoa wazo fulani kwa ajili ya familia, wewe unakubali tu. Anatoa wazo fulani unakubali tu. Sasa kwa ile hali Mama JJ akaona kwamba haumpi changamoto ya maisha, kwa anakuacha kwa sababu kila anachokisema unakibali. Ina maana kwako mlango wa mawazo umefungwa, kwamba kile kitu ambacho mke anatoa wewe hauna uwezo wa kuchangia. Kwa hiyo yule mwanamke akamwacha mume wake. Kwa nini? Kwa sababu hampi challenge. Sasa kwa dada ambao mjaolewa, just imagine mume wako ndio hivyo, unatoa kitu unasema yeye anakubali, unasema yani hakuchallenge, unajisikiaje? Unaboeka, sio? Yeah. Kwa mlango wa mawazo huwa sometimes shetani anaufungia. Kwa mnapofanya kikao, kama ni kwenye kikao, mnaomba ili Mungu afungue mlango wa mawazo, Mungu ashushe mawazo mazuri. Mnapomaliza kikao chenu tayari kuna mawazo fulani Mungu amewapitisha. Mnapofanya kikao na mume wako kwenye familia, unaomba Mungu ili Mungu afungue mlango wa mawazo yapite, yaje, ili mnapohitimisha mpate kitu fulani. La sivyo, shetani akifunga mawazo, mtatoa maamuzi ambayo kwa baadaye mtaanza kulaumu pale ambapo wazo jema litapokuja. Kuna umri fulani ukifika unatakiwa upate wazo fulani muhimu. Kuna wazo unatakiwa ulipate chini ya miaka 18. Kuna wazo unatakiwa ulipate chini ya miaka 25. Kuna wazo unatakiwa ulipate chini ya miaka 30. Ina maana likija nje ya hapo utakuwa umeshachelewa. Kwa kuna umri fulani ukifika, kuna wazo fulani unatakiwa upate. Shetani baada ya kugundua hivyo huwa anafunga. Kunajikuta unapata baadaye kabisa. Unaanza kusema ningejua, ningejua, ningejua. Leo unapitia changamoto kwa sababu kuna wazo fulani ulitakiwa ulipate lakini haukulipata. Kwenye kikao chochote, kikao cha bunge la nchi, kikao cha familia au kikao cha kanisa, unatakiwa mlango wa wazo ufunguke ili mawazo yapate kuingia, ili unapofikia mwafaka kwenye kikao, unapotoa maamuzi, watoa maamuzi yaliyo sahihi. Hiyo ni vita ambayo shetani anaishambulia sana, akijaribu kuzuia ili kuhakikisha kwamba hakuna kinachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Kwa leo tumejifunza wazo. Tumejifunza wazo kama nyenzo ya mashambulizi au nyenzo ya kufanikisha. Wazo shetani analitumia kukushambulia. Wazo Mungu analitumia kukufanikisha. Kabla hujatoa maamuzi, lazima uombe Mungu afungue mawazo. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu.
Funika tu macho yako. Karibu Yesu. Karibisha Yesu moyoni mwako. Karibu Baba. Nyosha mikono yako chini. Nyosha tu, funika macho yako. Vita vyako vipo kwenye wazo. Yamkini unapigana vita vya mawazo. Kuna wakati unawaza ufanye jambo fulani, ghafla kuna wazo linaingia la kukukatisha tamaa. Ghafla kuna wazo linaingia la kukurudisha nyuma. Ghafla kuna wazo linaingia la kukurudisha nyuma. Ghafla kuna wazo linaingia la kukukatisha tamaa. Moyo wako unaona unaweza, lakini wazo linakwambia hauwezi. Funika tu macho yako. Yupo Yesu anayesimamia mawazo yako. Yupo Yesu anayeyachunga mawazo yako. Yupo Yesu anayesema na wazo lako. Yupo mtu hapa anapokea uzima kupitia mawazo. Hujawahi kutoa wazo kwenye familia, hujawahi kutoa wazo hata kwenye biashara, hujawahi kutoa wazo kanisani, hujawahi kuwa na wazo zuri, Mawazo yako ni mabaya siku zote. Unawaza mabaya siku zote. Unajiwazia mabaya, unaona bora kufa. Unaona bora tuwe peke yako. Unaona bora usikutane na mtu. Kumbe shetani ameweka wazo lake. Shetani ameweka wazo la kukatisha tamaa. Shetani amepandikiza roho ya kukurudisha nyuma. Shetani ameweka mawazo ya kukurudisha nyuma. Nataka nikwambie, leo ni siku ya kukutana na Mungu. Leo ni siku ya kukutana na Mungu. Leo ni siku. Funika tu macho yako, nyosha mikono yako juu. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe, simama nikuone.
Oh, simama mwenyewe Bwana.
Kwenye mawazo yangu, kwenye matatizo yangu,
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana.
simama Bwana.
Simama mwenyewe.
Peke yangu sitaweza.
Oh, simama mwenyewe Bwana.
Yesu nisaidie, saidie Bwana,
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana.
simama Yesu.
Simama mwenyewe.
Oh, simama Bwana,
Simama mwenyewe Bwana.
saidie Yawe
Simama mwenyewe Bwana.
Bwana wangu
Simama mwenyewe Bwana.
Yesu.
Simama mwenyewe.
Hebu sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Funika tu macho yako tunapolitaja jina la Yesu. Yamkini mawazo yako yaliibiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Nataka tutamke hilo jina, kuna jambo linatokea. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Mwite tena, sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Wakati unalitaja hilo jina, naona kuna kitu kinatokea. Sema e Bwana Yesu. Wakati unalitaja hilo jina, zama ndani. Sema tena e Bwana Yesu. Anza kukiingiza hicho kitu chako sasa wakati unalitaja hilo jina. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Naona kuna vizuizi vinaanza kukuandama. Sema tena e Bwana Yesu. Yaani kadi unavyolitaja hilo jina, ninaona shetani anakutoa kwenye hilo wazo. Sema tena e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Kuna watu wanazuiliwa, kuna watu wanazuiliwa. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Naomba unisaidie. Nisaidie sasa hivi. Ninakuita sasa hivi. Njoo ndani yangu. Njoo ndani yangu Yesu. Njoo sasa hivi. Najua ninayo vita.
Najua ninayo vita.
Nina vita kubwa kwenye mawazo yangu. Nakuwa siwazi ibada. Ninawaza tu matukio. Saa nyingine mpaka ninayaota nikilala usiku. Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Njoo!
Njoo.
Njoo sasa hivi Bwana.
Njoo sasa hivi.
Ninakuhitaji Yesu.
Ninakuhitaji.
Ninakuhitaji Yesu.
Ninakuhitaji Yesu.
Sema Yesu njoo.
Yesu njoo.
Njoo ndani yangu Bwana.
Njoo ndani yangu.
Shika kifua chako. Sema nakupokea Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema nakupokea Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nakupokea tena Bwana Yesu.
Jina la Yesu.
Nakupokea tena Bwana Yesu.
Yesu Kristo.
Wewe ni mzuri sana. Tena unanipenda.
Jina la Yesu.
Unanipenda zaidi.
Unike. Unanipenda Bwana Yesu. Sema Yesu, sijawahi kuona upendo kama wako. Shika kifua chako, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Upendo wa Yesu unatawala ndani ya moyo wako. Ulijikatia tamaa. Uliona hauwezi tena. Hata mawazo unayoyawaza ni mabaya. Saa nyingine ndoa yako haina amani. Kila mnapopeana mawazo, hata familia, uchumi unakuweka kwenye mawazo. Magonjwa yanakuweka kwenye mawazo. Familia inakuweka kwenye mawazo. Hey, biashara inakuweka kwenye mawazo. Huoni usimamie wapi? Huoni usimame wapi? Mawazo yamekutawala. Nafika wakati unakata tamaa. Sema, ewe Mungu, naomba unisikie. Nimeshakuja kwako na sasa niko ndani yako. Niko ndani yako. Ninakuomba sasa. Ninakuomba sasa. Umesema ya kwamba ukikaa ndani yangu nami ndani yako, lolote nitakaloliomba kwako utalitenda. Na umesema ya kwamba kila pando usilolipanda wewe utaling'oa. Kila pando lililopandwa ndani yangu, lililopandwa na shetani, kila wazo lililowekwa na shetani, sema e Bwana Yesu, ninaling'oa kuanzia sasa. Ninaling'oa kifuani kwangu, ninaling'oa kifuani kwangu. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu. Kila pando, pando la mawazo mabaya, sema lililokaa ndani yangu, sema leo naling'oa, naling'oa mawazo mabaya, mawazo mabaya, sema nayaondoa kifuani kwangu. Kamata kifua tu, sema mishale inapenya, mishale inapenya, mishale ya moto inapenya. Kila pando linachoma moto, kila pando linachoma moto, kila udhaifu unachoma moto, kila udhaifu unaondolewa, kila udhaifu unaondolewa. Sema e Bwana Yesu, kila upando, kila pando, kila pando lililopandwa ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu, ndani ya kanisa, ndani ya huduma yangu, sema leo, sema leo ninaling'oa, ninaling'oa. Sema ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa. Paza sauti yako, sema ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa. Sema kifuani kwangu, sema ng'oka sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema pando, pando la magonjwa, pando la umaskini, pando la ufukara, pando la kukataliwa, sema leo ninaling'oa. Sema ng'oka, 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 ng'oka. Paza sauti yako, sema ng'oka, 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 ng'oka. Pando la umaskini, sema leo kila pando la kukataliwa, kila pando la kukataliwa, pando la magonjwa, sema naling'oa. Nyosha mikono yako juu. Ninapozungumza hapa naona watu wanaona kizunguzungu. Naona wanaona kizunguzungu. Hicho unachokiona, kuna wazo lilipandikizwa, lilikuwa linavuruga maisha yako. Lilikuwa linavuruga kile ambacho ulikuwa unakiwaza. Hebu sema leo, kila wazo la shetani lililotawala maisha yangu, lililotawala maisha yangu, lililotawala maisha yangu, wazo la uadui lililotawala maisha yangu, sema leo, sema chomoka, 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 linachomoka, chomoka, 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 chomoka. Wazo la shetani, wazo la shetani, wazo la shetani, Sema chomoka, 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 chomoka. Sema chomoka, chomoka. Wazo la shetani, wazo la shetani. Sema chomoka, chomoka ndani yangu, chomoka ndani yangu. Kila wazo, wazo la uadui, wazo la uadui. Chomoka, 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 chomoka. Kuna mtu anaona kizunguzungu, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna mtu anaona kizunguzungu, sikae kimya, endelea kuomba. Wazo la adui, wazo la adui lililokaa ndani yako, chomoka kuanzia sasa. Kila unapotaka kuomba, ghafla mawazo ya maombi yanaondoka. Kila unapotaka kuhubiri, ghafla mawazo ya mahubiri yanaondoka. Endelea kuchomoa ya mawazo. Sema nachomoa, nachomoa. Chomoka lile wazo, wazo la shetani kwa damu ya Yesu, wazo la shetani kwa damu ya Yesu. Haya sasa wote wanachomoka, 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 wanachomoka. Endelea kuchomoa, endelea kuchomoa. Kichwani, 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 kichwani moto unawaka, kichwani moto unawaka. Mawazo ya shetani, mawazo ya maadui yanachomolewa. Chomoa kichwani, chomoa, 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 chomoa. Kuna mawazo kazi yao ni kusambaratisha, ni kusambaratisha kile unachokiwaza. Chomoa kwenye kichwa, chomoa, chomoa, chomoa. Wamekamata kichwa, wamekamata kichwa, wamekamata kichwa, wamekamata kichwa. Moto kwenye kichwa, moto kwenye kichwa, moto kwenye kichwa, moto kwenye kichwa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kukamata kichwa, chomoa. Chomoa kwenye kichwa, chomoa, chomoa kwenye kichwa. Mawazo yamevurugika. Chomoa, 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 chomoa kwa damu ya Yesu. Kila wazo la adui, kila wazo la adui, kila wazo la shetani kwenye familia, piga moto, piga moto kichwani, piga moto kichwani, piga moto kichwani, piga moto kichwani. Kuna watu wamekaa kichwani, kuna watu wamekaa kichwani, majini yamekaa kichwani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, kichwani kwake, kichwani kwake, moto mkali unawaka, moto mkali unawaka. Choma, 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 choma. Washa moto, washa moto, washa moto, tayari, tayari, washa moto, washa moto, tayari moto umewaka kwenye kichwa chake, kwenye kichwa chake. Washa moto sasa, washa moto sasa, kichwani, yale mawazo ya yule adui, yale mawazo ya yule joka, kile kichwa cha joka, wamekuvika kichwa cha joka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Chomoka, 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 chomoka. Wewe omba mahali ulipo, chomoa roho zote, chomoa roho zote, chomoa roho zote, chomoa roho zote, mawazo mabaya kichwani kwako kwa damu ya Yesu. Hapo hapo uliposimama, omba hapo hapo kwa damu ya Yesu. Wengine wamekaa, sioni sababu ya kukaa, kwa damu ya Yesu. Ni wakati sasa wa vita vyako kichwani, kichwani, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Zungusha kichwa, zungusha, zungusha mkono kichwani kwa damu ya Yesu. Moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto mkali. Yeyote ambaye amekaa kichwani kwako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto unawaka, moto unawaka kwenye paji la uso, kwenye paji la uso. Moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto mkali. Haya, moto, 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 moto. Tayari moto umewaka, moto umewaka. Lipua moto, lipua moto, lipua moto, lipua moto. Pangusa mawazo, pangusa mawazo, pangusa mawazo, mawazo ya shetani kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kile unachokiwaza hakina mafanikio. Pangusa, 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 pangusa kwa damu ya Yesu. Moto, washa moto kichwani kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Washa moto mahali ulipo. Kila mamlaka iliyokaa kichwani, yule joka aliyekaa kichwani. Kuna wakati unaota ndoto usiku wa manane, unakimbizwa kwenye milima, kwenye mito, kwenye makorongo, kwenye misitu. Kichwani kwako mizimu imetawala, mizimu imetawala. Unayaona matambiko, unaota unakula nyama, mizimu imetawala kwenye kichwa chako. Toa, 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 toa ile mizimu, toa ile mizimu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kunguta, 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 kunguta mavazi yao waliokuvika kwa damu ya Yesu, mavazi yao waliokuvika kwa damu ya Yesu, laana yao waliokuvika kwa jina la Yesu. Wewe kunguta mahali ulipo, kunguta ile laana, laana ya mawazo mabaya kwa jina la Yesu, laana ya mawazo mabaya waliozuia maadui kwa jina la Yesu. Kunguta kila mahali, kunguta kila mahali. Vita ni katika ulimwengu wa roho, vita ni katika ulimwengu wa roho. Zama rohoni sasa, zama rohoni sasa, hapo hapo ulipo, kunguta miguu yako, kunguta miguu yako, kunguta miguu yako. Vumbi walilokuvika kwenye miguu yako, wamekuvika kiatu cha laana, wamekuvika kiatu cha mikosi, hatua zako zinakanyaga pasipo baraka. Kunguta miguu yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakunguta sasa, ninapotoka niwe mwenye baraka, ninapoingia niwe mwenye baraka. Kila mahali unapo Unapokanyaga ghafla unaona haupati, ghafla unaona haufanikiwi. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kongota miguu wewe, kongota miguu wewe, piga chini miguu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mamlaka zote za yule joka, kanyaga, kanyaga, kanyaga majoka, kanyaga majoka waliokutawala kwenye miguu yako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kanyaga wewe, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema leo. Sikiliza, ninapoomba hapa, ninaona kuna watu kila wanapotaka kuchukua maamuzi ghafla wanakata tamaa hata kuja kanisani. Kuna wakati ikifika muda wa ibada unaona bora nipumzike, unaona bora nisije kanisani, unaona bora tu niachane napo. Shika tu moyo wako hapo, shika hapo ulipo wote. Huo uzito unaouona shetani amepandikiza pandikizi baya. Yaani mtu yuko tayari atume salamu kuliko kuja yeye. Unaona tu ghafla uzito, unaamka asubuhi unasema siendi kanisani. Sikiliza nikwambie, hiyo ni vita yako. Hebu sema leo, kila mamlaka iliyonishikilia kwenye kifua changu kutokupenda ibada, sema hiyo mamlaka, sema Yesu nikamatie, Yesu nikamatie, Yesu nikamatie, Yesu nikamatie, kwa jina la Yesu. Kila mamlaka ya uzito ndani yangu, sema leo, sema pisha kwa damu ya Yesu. Sema ee Bwana Yesu, naomba unisaidie. Wewe ambaye unalohitaji ndani yako, nitaomba maiki yenye nguvu iwekwe betri. Wewe ambaye unalohitaji ndani yako, unasema Yesu, nataka uniguse sasa. Hebu tu nyoosha mkono wako wa kuume juu sana. Mwenye hitaji, nyosha mkono wako wa kuume juu sana. Hitaji lako ni kumwomba baba yako. Umefunika macho wakati huo unamwambia Baba, mimi ni mtoto wako tu, ninayo mengi ambayo naweza kukufikishia, lakini nina hili hapa kwanza. Hili ndio ombi langu Bwana. Limechukua nafasi kubwa kwenye maisha yangu, limechukua nafasi kubwa kwenye moyo wangu, limechukua nafasi kubwa kwenye mapito yangu. Haya mengine ni ziada tu Bwana. Tunaweza kukuomba jambo moja ukajibu mengi, tunajua hilo, na ndio maana nakuletea hili hitaji langu. Wakati umenyoosha mkono wako, wakati umenyoosha mkono wako, naona Yesu anaongea na wewe. Funika tu macho yako. Hilo hitaji ambalo limechukua muda mrefu, halafu limedumu kwa miaka mingi, na ndio hitaji limechukua uwezo mkubwa sana. Umefika wakati umedondoka kiimani kabisa kwa sababu ya hilo hitaji. Shetani anatuma watu wanakuja kukuvuruga kwenye maisha yako. Oh Yesu, Yesu Kristo wa Nazareti, hichi kilio sikitaki tena, hichi kilio sikitaki tena Bwana. Wewe unaweza Yesu, unaweza mambo makubwa. Hichi kilio sikitaki tena, sikitaki tena. Hebu maanisha unapoomba, maanisha, maanisha, usiombe tu kwa masiara, usifunike macho bure. Unapofunika macho unamkaribisha Yesu awe karibu yako, unaachana na vilivyo nje. Usimuone Mungu ni wa kawaida, anakusikia kile unachokisema ndani ya moyo wako. Yeye hata mawazo yetu anayajua. Simama kwenye hilo hitaji lako tu, mwambie Yesu, ninalo jambo. Mwite Baba tu, anza kumuona upo naye karibu, zungumza naye tu, mwambie tu Yesu, nipo karibu yako, wewe ni baba yangu, najua wewe ni baba yangu uliyeutoa uhai wako kwa ajili ya maisha yangu. Pengine sasa hivi ninapokuomba tayari umeshafanya, ila ninahitaji matokeo tu. Naomba madhihirisho yako Yesu. Neno lako limepita, limekuwa wembe kwangu. Kuna wakati kumbe mawazo pia yanasaidia kuniinua kihuduma na kiuchumi, kuniinua kwenye ndoa yangu.
Lakini hayo mawazo sina, sina kabisa. Maanisha unaposema, maanisha, ingia chumba chako cha ndani. Una ombi gani unataka kumpa Mungu? Mwambie tu Baba, nisikie. Nisikie ninachokisema hichi moyoni. Wale wenye mahitaji. Wale wenye mahitaji. Biblia inasema nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Hana akalia, akaomba, Bwana akasikia maombi yake. Kweli umekuwa unakuja kanisani kila siku. Umetengeneza tabia ya mazoea kusema na kwenda ibadani. Lakini hapa ni mahali pa kuzungumza na Mungu. Hapa ndiyo njia, lango la mbinguni. Yakobo akaona ngazi, akasema mahali hapa panatisha kama nini. Hapa upo kwenye lango la mbinguni. Pandisha imani yako juu, pandisha maombi yako juu, pandisha kusema na Mungu, pandisha zama rohoni kabisa. Yesu anakusikia, yupo anakusikia. Sikio langu sio zito hata nisikusikie mwanangu. Mkono wangu mimi si mfupi hata nisikubariki mwanangu. Unataka nikufanyie nini? Anauliza Bwana Yesu. Unataka nikufanyie jambo gani? Lipi gumu ambalo mimi mwanangu nisiloliweza? Jambo gani mwanangu nisiloliweza ambalo unaona hili mimi siliwezi? Liseme. Liseme mwanangu kama lipo. Liseme sasa hivi. Mimi niliyemponya yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12,